Semi za wadau wa riadha nchini wakizungumzia mustakabali huo wa riadha hasa humu nchini. Tuangazie mchezo wa esports ambako msururu wa Rift ulitua katika hasa eneo majijini Eldoret ukishirikisha zaidi ya wachezaji 300 wa mchezo hasa pale wa esports. Na sasa hivi basi baada ya kukamilika kule, dira yote itakuwa inaelekezwa kule katika eneo la Pwani ambako kaunti ya Mombasa ndio watakuwa wenyeji Novemba 15. Wasikiza washindi walivyozungumza sawia pia na pale rais wa shirikisho la mchezo wa esports ambaye ni Ronnie Lusigi. Wasikize.
The experience was good, the competition was tough, but all in all,
It was a fun experience. I played with professional people, experienced people. It was nice.
This is a second installment of the Kenya Esports Series, which is a national tournament bringing together players from the 5 major cities across the country. So we did start with Nakuru on the first weekend of October, and today we are here in Eldoret. And the top players who qualify from Eldoret per category top 5 will be making it to compete in the national finals set for December in Nairobi at the Sarit Center. So for us, this means a lot because, as we had said, it is our mission to come to the grassroots. It is our mission to take the sport beyond the capital city, to identify talent beyond Nairobi, to grow awareness of the sport beyond Nairobi.
Haya, tuachane na mchezo wa esports sasa tu.